Zetu za baraka hizi,
Our country of blessings.
tulinde baraka za Mungu,
Let us protect the blessings of God.
tulinde kizazi kilichopo na kijacho.
Let us guard the generation that is here and that is coming.
Ninaamini
I do believe. I believe
wale waliotangulia katika mataifa haya
those who came first in these countries, there is things that they protected.
kuna vitu walivilinda, ndio maana tuko hapa.
That's why we are here today.
Sema amen.
Say amen.
Kuna misingi iliwekwa na waasisi wetu wa mataifa ya Afrika ambao hata wangekuwepo leo wangeungana na kauli kama ya rais
Their foundation which were placed with our beginners in the nations of Africa. Even when they were here today, they would have joined the say of the president, and they would have said that it's impossible.
na wangesema haiwezekani. Wangeungana na kauli hii ya watumishi wa Mungu wangesema ushoga haiwezekani.
They would have joined the say of the servants of God and say that gayism is impossible.
Kwa jina, angekuwepo Nyerere leo, angekuwepo Kwame Nkrumah, angekuwepo Nelson Mandela, Kenyatta, Kaunda, watu ambao walitetea nchi zao
In the name. If Nyerere was here, if Kwame Nkrumah was here, if Nelson Mandela was here, Kenyatta, Kaunda, people who stood for their countries,
wasingekubali kuona kinachoendelea popote.
they have never accepted to see what is going on.
Wangesema Afrika, bora tule muogo kila siku, lakini watoto wawe salama.
They would have said, Africa, better we eat cassava every day, but for our children to be safe.
Afrika, hata kama tutakula nyanya, watoto wetu wawe salama.
Africa, even if we eat tomatoes, our children are going to be safe.
Hata tutembelee baisikeli, watoto wetu wawe salama.
Even when we use bicycles, our children to be safe.
Hata kama tutavaa zile nguo za zamani za Tanzania za kaki, watoto wetu wawe salama.
Even if we wear the old clothes of Tanzania, our brown for our children to be safe.
Ninaamini wangekuwepo hao, hata nchi zingine za Afrika unazosikia wanaingiza hizo ajenda zisingeweza kukubalika.
I do believe if they are here today, even other countries of Africa, you hear that they enter that agenda, we would have never accepted that.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu walikuwa na roho ya uzazi wa Afrika,
Hallelujah. Because they had the spirit of being parent in Africa.
uzazi wa Afrika.
The offspring of Africa.
Mungu atusaidie kuinua kila mahali, kila taifa la Afrika, watu wenye uzazi katika jina la Yesu, watu wenye ulezi katika jina la Yesu Kristo.
May God help us to lift up everywhere, every African nation, people with parenting in the name of Jesus Christ. People with parenting in the name of Jesus Christ.
Ombea Afrika,
Pray for Africa.
itabeba injili,
It will carry the gospel.
itabeba nuru kupeleka nje.
It will carry the light to take it outside.
Afrika, nuru ya injili
Africa, the light of the gospel is still here.
imebakia ipo na haitazima, itaenda kila mahali.
And it won't go dim. It will go everywhere.